Zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu wetu ametujalia kuiona, na mimi naomba tuende moja kwa moja katika ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali sura 13 na mstari wa 12 ambao unasema kwamba kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Nataka nizungumze ujumbe ambao unasema una moyo uliougua au moyo wako umeugua. Unakuja katika hali ya swali, je, moyo wako umeugua au una moyo uliougua? Ndio hasa ujumbe wangu wa asubuhi ya leo. Biblia imesema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo unaugua. Na jambo hilo si jambo ambalo tunaweza hata tukalisemea kwa kulitafuta wala kulifikiria fikiria. Ni jambo ambalo kila mtu ana uzoefu nalo. Karibu kila mtu katika wakati mmoja au mwingine ameshawahi kukutana na matarajio ambayo hayakutimia, au ameshakuwa na matarajio ambayo wakati fulani alikoseshwa na mtu mwingine, au alikuwa disappointed na mtu mwingine kwa sababu alitarajia hivi na mtu mwingine akaharibu, ikatokea vingine. Vyote vile matarajio yanaweza kuchelewa kuja, au matarajio yanaweza yakaharibiwa na mtu. Mtu akasababisha mazingira ya matarajio ya mtu mwingine kutokutimia. Mtu akakusudia kupata kazi na mazingira yote yakaelekeza kwamba anafanikiwa kupata kazi, alafu ghafla mtu mwingine akampokonya nafasi ile au akaingia kwenye nafasi ile. Mtu akatarajia kuolewa, lakini katika namna ambayo hakutarajia, rafiki yake au mtu mwingine akachukua nafasi yake, kwa lugha nyingine akamsaliti. Maneno kama hayo watu tunakutana nayo kwenye biashara, kwenye uwekezaji wa fedha katika biashara. Matarajio yetu, tunawekeza biashara kwa matarajio, lakini baadaye kinatokea kitofauti. Yale matokeo ambayo tungetarajia hayatokei kama tulivyokuwa tumetarajia. Wakati mwingine tunadhulumiwa na watu wengine, wakati mwingine hali ya soko inatubadilikia ghafla. Wengine tunalima, lakini wakati mwingine hali ya hewa inatubadilikia. Wengine tunasoma, tunajitahidi, tunadhani tutafanikiwa, alafu ghafla umefanya mitihani, unatarajia matokeo mazuri makubwa, ghafla matokeo yanakuja yamekuja tofauti na jinsi ulivyokuwa umetarajia. Kila mahali, kila eneo, unaolewa au unaoa, unatarajia kuwa na mke ambaye mtakuwa na maelewano makubwa, unakutana na aina ya mke ambaye hamna maelewano kabisa. Na au unatarajia kuwa na mume ambaye mtakuwa na maelewano makubwa, mnafunga ndoa kwa furaha, kwa matarajio ya maisha ya mwendelezo wa furaha. Matokeo yake unakutana na mume ambaye hakuna furaha tena wala hakuna maelewano kabisa. Tulioko kwenye huduma tunajua tunakutana nayo katika namna mbalimbali, ambapo tunakuwa na matarajio makubwa, wakati mwingine matarajio hayatokei kama vile ambavyo tulikuwa tumetarajia. Kwa swala la mtu kutokutana na matarajio yake, nafikiri hakuna mtu hana uzoefu huo, na kila mtu ana namna ambavyo hata leo, wengine kwa miaka 10, wengine 20, wengine hata 50, 30, wengine siku 2, wengine mwezi, wengine mwaka. Baada ya matarajio kuharibika yakawa tofauti na alivyokuwa ametarajia, nafsi yake jambo hilo limemjeruhi, limeshindwa kabisa kuondoka moyoni, limeshindwa kabisa kumwezesha kuishi kama mtu mwingine wa kawaida. Ameishi na jeraha la kukosa alichotarajia, ameishi na maumivu yaliyotokana na kukosa alichotarajia. Ameishi na mateso na uchungu wa kukosa alichotarajia. Wengine wao hawawezi kujipanga upya kabisa, ndio ameshaharibikiwa na kila siku, miaka 15 sasa, ukimkutana naye ana habari hiyo hiyo ya jinsi ambavyo fulani alimharibia, ndio maana yuko hivyo alivyo. Maana yake kwa miaka 15 amekosa kabisa uwezo wa kujipanga upya, kwa sababu uwezo wa kujipanga upya ni matokeo ya kupona lile ambalo lilikuumiza. Usipopona, maana yake hata uwezo wa kujipanga upya huwezi kuupata, huwezi kuishi. Lazima uweze kupona ili kwamba ujipange upya. Lazima uweze kubadilika ili ujipange upya. Mwangalie mtu mmoja anaitwa Naamani katika Biblia. Alikuja kwa Elisha na matarajio kwamba amejulishwa kwamba huyu mtu wa Mungu anaponya ukoma. Kwa akaja na matarajio ya kukutana mtu wa Mungu, mtu wa Mungu amkaribishe, mtu wa Mungu amwekee mikono, amwombee. Matokeo yake mtu wa Mungu huyu hakumuona hata kumuona kwa sura. Mtu wa Mungu alimtumia ujumbe huko huko nje aliko. Mtu wa Mungu kama alikuwa na ofisi, alibaki ofisini kwake, au kama ali nyumbani, alibaki nyumbani kwake. Alipoambiwa kuna mgeni kiongozi mkubwa kutoka Sham amekuja kwa shughuli ya kuponywa, anahitaji maombezi, ana ukoma, anataka kutakasika na ameelekezwa kwako. Mtumishi wa Mungu hakutoka hata nje, hata kusalimiana naye. Alimtumia ujumbe kwa yule yule aliyeleta ujumbe, aliambiwa mpelekee ujumbe huu, mwambie asafiri aende Yordani kule akaoge mara 7, halafu atatakasika, na akimaliza kutakasika asirudi, aendelee na safari yake, arudi nyumbani. Mimi sina mpango hata wa kuonana naye. Yeye akishamaliza kutakasika huko Yordani, apitie huko huko aende. Jambo lile lilimuudhi sana, maana ni matarajio hayakutimia, matarajio ya kupokelewa kwa heshima, na kama si kupokelewa kwa heshima, basi kupokelewa kwa huduma, kwa huruma. Pole, imekuanza lini? Haya, sasa soma neno la Mungu mstari fulani. Je, una imani? Ndiyo. Haya, sasa piga magoti nikuombee. Hayo ndiyo yalikuwa matarajio. Matokeo yake hakuulizwa una imani au huna imani. Hakuulizwa unajua mstari fulani, hana mstari anaulizwa wala kufundishwa, wala haambiwi piga magoti nikuombee. Wala hakuambiwa shika panapouma kama tunavyofanya wahubiri, wala hakuambiwa jambo hilo. Aliambiwa nenda Yordani ukaoge mara 7. Na huko Yordani anakoenda kuoga ni mahali ambapo anatakiwa asafiri umbali mwingine mrefu, kwa sababu hapo ambapo alikuwa amekuja Israeli mahala naishi Elisha, kama alikuwa anaishi Dothani, kama ambavyo rekodi nyingine ziliwahi kuonyesha alikuwa anaishi Dothani, si karibu sana na huko mtoni Yordani. Ni safari nyingine. Kama alikuwa Samaria, mji mkuu wa nchi wa wakati huo, bado Samaria ni mbali na Yordani. Kama alikuwa naishi kwao kule alikozaliwa wakati huo, labda ndalimkuta kwao kule alikozaliwa Abel-Mehola, bado Abel-Mehola palikuwa ni mbali kutoka mtoni Yordani. Kwa hiyo ilikuwa ni safari, lazima asafiri aende mto Yordani kuoga. Jambo lile limuudhi sana, akasema Kama swala la kuoga, si hata kwetu mito ipo. Mimi nidhani atakuja anishike eneo lenye ugonjwa, aniombee, anitamkie uponyaji. Sasa swala la kuoga, ningeogea hata kule kwetu maji yapo, tena mito mizuri. Akajaribu kuorodhesha na mito ya huko kwao ambayo anaamini ni mizuri kuliko mto Yordani wa Israeli, lakini akataka kugeuza arudi kwao, hii imeshindikana. Na kwa hiyo angebaki na ukoma muda wote na miaka yote maisha yake, kama si watu walimwambia maneno ya kumponya nafsi yake ambayo ilikuwa imeugua kwa sababu ya kukosa yaliyotarajiwa. Chukulia ujumbe wa asubuhi ya leo, ni ujumbe kama watumishi wa Naamani waliomwambia kumponya na ugonjwa uliokuwa umeshaupata moyo wake kwa sababu ya kukosa yaliyotarajiwa. Na mimi ninapozungumza ujumbe huu, nazungumza ujumbe wa kukuponya, kwa sababu moyo una ugonjwa uliotokana na kukosa yaliyotarajiwa, na hivyo ikakufanya ushindwe kujipanga upya. Miaka yote unalung'unika na kulilia namna ingekuwa kama yangetimia. Lakini kusema ingekuwa hivi kama yangetimia haikusaidii, kwa sababu hayakutimia. Kwa hiyo ingekuwa hivi wala haikusaidii, maana hayakutimia. Ukiendelea kusema yangetimia niliyotarajia, ningepata nilichotarajia, ningepata kazi, ningefaulu mitihani, ningeolewa na fulani, ningepata kanisa kubwa. Ukienda kusema maneno kama hayo na mengine mengi ya namna hiyo, haikusaidii kwa sababu hukupata. Na miaka 15 imepita sasa, hukupata. Miaka 30 imepita sasa, hukupata. Miaka 40 imepita, hukupata. Kwa kubakia unasema hivyo, wala haina inachokusaidia. Unahitaji kujipanga upya, unahitaji kuingia kwenye uponyaji wa nafsi yako na kujipanga upya na maisha kuendelea, kama ambavyo alifanya Yusufu. Yeye aliona imeshindikana, hakubaki akisema mama yangu asingekufa ningali mdogo, nisingeonewa na ndugu zangu. Wala hakusema nisingeota ile ndoto nikaambia ndugu zangu nisingekuwa mtumwa leo hapa Misri. Kwenda kusema hayo kusingemsaidia. Yalipofika Misri, alienda amejipanga upya. Anasema dawa yangu na uponyaji wangu ni kuishi pamoja na Mungu. Maadamu nina Mungu, mambo ambayo hayakutimia yatatimia. Mungu atanipa njia mpya ya kuyafanya yatimie. Maadamu nimeamua hayo nimeyasahau, maisha hayo nimeyasahau, wala sita entertain ugonjwa wa nafsi ndani ya moyo wangu kwa sababu ya mambo ambayo hayakutimia. Badala yake nampa nafasi Mungu awe karibu nami, rafiki wa karibu, alafu kupitia yeye nipone ugonjwa wa mambo ambayo hayakutimia. Na nikishapona ugonjwa mambo hayakutimia, nitatazama maisha kwa sura mpya na kwa jicho jipya, na halafu maisha yataendelea, nitapata mafanikio kwa njia na mlango mwingine. Ndicho Yusufu alichokifanya na ndivyo alivyofanikiwa. Kila mahali pokwenda alifanikiwa. Nyumbani kwa Potifa alifanikiwa, gerezani alifanikiwa, na mbele za Farao alifanikiwa, kwa sababu hakukubali kutembea na ugonjwa wa mambo hayakutimia, matarajio hayakutimia. Hakukubali ugonjwa huo, syndrome hiyo imtese maisha yote. Aliachia pale pale ilipotokea, akachukua Mungu badala yake, na Mungu akawa sababu ya uponyaji wake na dira na mwelekeo mpya. Naomba upokee ujumbe huu asubuhi ya leo, ukusaidie kupona. Usibakie na yaliyotarajiwa, kwa sababu hayatakusaidia. Jipange tena, kuna njia mpya Mungu anayo kwa ajili yako, katika jina la Yesu. Amen. Baba Mwenyezi, asante. Nimesema neno hili kwa watu ambao najua wana kiu nalo na wanalihitaji. Ninaomba nguvu yako na nguvu ya Roho wako Mtakatifu kupitia ujumbe huu iponye mioyo iliyokuwa imeugua kwa sababu ya kukosa yaliyotarajiwa, katika jina la Yesu. Amen.